Kuja kutenda, hajajua mwaka tuko karibu sasa kumaliza. Na unajua wakati mtu anataka kutenda dhambi huwa anajihubiria na zile verses zinamconsider, zile verses zenye zinamfavor. So ni lazima atasema Mungu wakati wake hachelewi, anakuja wakati unaofaa. Mungu wetu ako na masikio. Unakuta mtu mwingine sababu anajua aliomba na Mungu alisikia, anaenda kutenda mambo mengine. We have to understand when we got saved, we have to go through tests, even from those who are our fellow Christian, those who are aware of how the power of God manifests through prayers and faith we have in God. Because through faith, He make the impossible to be possible. Those even who witnessed you, you got saved, they will doubt you. John is a good example. John wa Biblia. Wakati Yesu alianza kutenda miujiza, na Yesu, Johana mwenyewe ndiye alikuwa amekuja, ndivyo aende akiambia watu waweze kutengeneza njia, sababu mfalme anakuja. Leo mauga thondekai ng'aratua. Because we have, wakati tunaongea neno la Mungu, wakati tunafundishana, ni lazima tuangalie hata kwa maandiko. Tusiseme tu kwa the wisdom, the knowledge of the books, but we have to consider even from the word of God. Ni nani inaonyeshana ya kwamba wakati ni lazima hata sisi tukiokoka, hata wenye wameokoka ni lazima watest hiyo wokovu wako venye inakaa. Ni lazima wenye wameokoka, tuseme kama Joyce ni lazima aniangalie, ama tuseme Mama Njuguna, na aseme na huyu mchungaji anashindaga pale mbele, ninataka kuona. Unajua hata mtu anaweza akakutumania tu katesti tu. Katesti tu. Ni lazima utatestiwa mpaka na wale wameokoka. Atumane tu, labda aseme hata wacha tuangushe kingiri hapo, muangalie kama mchungaji atachukua. Na niĩ rĩngĩ ngorwo ihinda rĩu ndĩ mũcũne nini. Wakati huo niangalie right left, njikũrũke o kahora njoe ngiri ĩrĩa. Ingine hata tunajaribiwa. Na hutauliza ni nani alipoteza, unafikiria ni Mungu alileta. So ni lazima majaribu tutayapata. Na ndiposa Johana alisikia Yesu anafanya, anatenda miujiza, ikabidi atume hata yeye disciples zake wenye walikuwa wanamfuata, wafuasi wake, akamwambia tathiĩ ũmũrie kana niwe werirwo nĩ egũka. Na imagine niwe wakiugaga thondekai ng'aratua nĩ tondũ mũrũ wa mũndũ nĩ aroka, mũhonokia nĩ aroka, acoke atũmane auge niwe kana nĩ egũka kana tũgĩeterere ũngĩ, nĩ tondũ kũringana na ciĩko iria areka rĩ, nĩ tacio cia mũhonokia ũcio. Uangalie matendo yako isionekane kama ina idautiwe, isemekane niekaga ta mũhonoki no ti mũhonoki. So ni lazima isikue ti mũhonoki, ikue ni mũhonoki. Una test, watu wana testify ati huyo mama akienda mahali fulani ama huyo mzee akienda mahali fulani, si mtu tunaweza doubt. Mkimtuma mahali fulani mtigukora maundu mathogothanite, because tunaambiwa John alienda kuinvestigate. Tutafute Luke 7:18 to 20. Kuinvestigate to if Jesus was the one whom he prophesied that was going to come, or they should expect someone else. By the help of the Holy Spirit, we shall do mighty. So we have to let the Holy Spirit to lead us to act. And our action will be loudly speak more than we can explain to people. Kwa sababu tukiomba Roho wa Mungu katika Luke 7:18, Roho wa Mungu tu atusaidie. Ndivyo tuweze ile matendo tunatenda ikuwe tu ikiresemble mtu mwenye ameokoka, mtu mwenye amekombolewa. Ndiposa tuweze kuresemble the sign of the Lord. Katika hiyo Luke 18, Luke 7, pole. Luke 7 verse 18. Luke 7 verse 18. Inasema kwa Kiingereza tusome. And the disciples of John showed him of all these things. And John calling unto him two of his disciples sent them to Jesus, saying, Art thou he that should come, or look we for another? When the men were come unto him, they said, John Baptist has sent us unto you, saying, Are you Are you he that should come, or look we for another? Kĩthome na Gĩkũyũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa arutwo a Johana mamwĩrire ũhoro wa maũndũ macio mothe, agĩta arutwo ake erĩ, akĩmatũma kũrĩ Mwathani makamũũrie atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa Johana oigire atĩ nĩegũka, kana tweterere ũngĩ? Nao arutwo acio magĩthiĩ kwĩ Jesũ makĩmwĩra atĩrĩ, twatũmwo nĩ Johana Mũbatithania tũke tũkũũrie kana we nĩwe kwerirwo atĩ nĩũgũka kana tweterere ũngĩ. Because kuna wakati mwingine hata mtu atakuuliza. I remember one of our customer akaniuliza siku moja, sijui tuliongea aje. Sometimes kuna wakati mimi na divert maneno na neno la Mungu most of the time. Nikiona yale maneno tunaongea hayana faida, na divert na neno la Mungu. Lakini huyo customer akaniambia, wewe naonaga ni kama umeokoka, lakini sikuwa na nikiulizwa mimi naweza sema wewe umeokoka, lakini sikuwa najua wewe ni mchungaji. So matendo yako ndio itakuwa ikikutangaza. Kwa hivyo Yesu matendo yale alitenda ndio ikaanza yule alidoubt, ninaonaga ni kama ameokoka, kana nĩ ũhingaga nĩ gũkirakiraga kana nĩ kũhonoka. Marĩ hau nake John arĩ hau gatagatĩ-inĩ, endaga kũmenya kana nĩwe, tondũ nĩ tũraiguire akĩhonia mũndũ rĩ, tondũ nĩ tũraiguire arĩa atumumu nĩ marahingũkire maitho rĩ, no akorwo nĩwe. Onawe ndũreke ndũ challenge andũ nĩgetha rĩu moka harĩ we ũkamera, ĩĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku kũringana na ũguo maũndũ macio mũraugaga mwĩke rĩ, niĩ ndingĩmeka, niĩ ndingĩnyitanĩra na inyuĩ nĩ tondũ nĩ honokete. Sometimes the word would easily be forgotten. Ciugo iria wanaria rĩ, no ciriganĩke, ĩ tondũ rĩngĩ no warie uge ĩhĩ ndĩ mũhonoku, andũ no mariganĩrwo. But the deed most of time leave a mark that would stamp or confirm you are saved. Ciĩko ciaku rĩ, nĩ citigaga kamark. Like one of the day niliwapea example wakati nilikuwa nimeenda Ruiru, nilikuwa napewa tu hadithi tu na watu na wamama tu, wakaniambia kuna mahali wanaendaga mlima kuomba, na wakati walikuwa wameenda wakapitia karibu na kwa kina wa former president hapo kwa gate. Sasa walikuwa wanaambiwa, na hapa kila mwaka tunakujaga tunapewa chakula na mama wa the former president. Kwa hivyo matendo inakuongea zaidi. Mtu anaweza akaongea ubaya wa mtu fulani, lakini hao watu walikuwa wanasema kila Christmas tunakuja, tunapikiwa, tunakutanaga hapa, tunapewa chakula na kila mtu anaenda na hii na hii, tunapakiwa kila mtu kamzigo ya unga na nini na nini. So the action, hebu tuangalie pande hii ingine, tuseme sio ya kupeana. Wakati unakuta mtu kabisa, unajua yale maneno yanaongewa hauna uhakika nayo, na unasema nageka ũguo, na wewe hauna uhakika, lakini una ndĩraiguire ng'ani arekona, na ukiambiwa sababu unasema alifanya, ulikuwepo. So we have our actions zikuwe za kusema mimi siwezi ongea maneno yenye sina ushahidi nayo. Mimi siwezi ongea maneno ya Mkristo mwenzangu yenye sina ushahidi nayo. Ni lazima iwe alikwambia yeye mwenyewe, akakwambia nilifanya hivi, nilifanya hivi, sababu kwingine tunategewa huko. So hapo ni mimi na yule mwingine nahubiria. Maybe labda I was tested na labda nikasikia nikisema tuliona kwa online anafanya hivi. Hiyo sasa ndio tutacancel leo. Na action zetu zikue, tukiona na tukisikia ikue sasa Mungu, either ni Mungu amekukonfirmia lakini hajakukonfirmia. Akikukonfirmia ni uombee huyo mtu, ama kama si kumuombea ni ujitenge na tabia zake, uweze kukaa katika tabia zenye zitaonyeshana utakatifu ndani yako. Whatever is seen by our eye normally stick in our mind and could be easily explained to others who are eager to know and have evidence of what you are saying. Kila kitu unaona kina stick. So wakati nitakuja nikuulize na mama fulani alifanya nini, tuseme kama ni tuseme tu example, si mnakutaka sasa nitatumia example gani? Juu sitaki example yenye mtu ataichukulia personal. Tuseme tu labda ni mahali wa mama wanaendaga, si mnaonaga kuna watu, mimi nishawahi ona, hiyo ni kitu nishawahi ona wakati kuna matanga, kuna wale wamama tuseme wanaitagwa ni sijui ni leaders ama wanaitagwa kamiti.
Unakuta kuna zile nĩ kũrĩ ciondo iria itwaragwo ikũmbĩ na nĩ kũrĩ ciondo iria itwaragwo nyũmba. Ndiũĩ kana Wanjũgũna nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Kwa sababu ile kamzigo imekuja na family, si ni ya kuwekwa kwa nyumba ya huyo family, na ile imekuja kama ni ya chama ya itũra, si ni ya hiyo kijiji. Nichawahi ona mtu family amekuja kwa sababu labda ya itũra ni mboco na mbembe, na hii ya family ni mĩgate na mũtu wa ngano. Nikaona kuna mama alikuwa amekuja na kiondo kikubwa, no ũkonaga kiondo gĩkĩ agĩthiĩ nĩ kĩragoya, no wacoka gũthikĩrĩria ũkiuga akuire cukari wene na akua mũtu wa ngano, wakua cukari wene wa andũ mena maithori. So hiyo ndio example ningetumia, sababu mimi ni kitu niliona na nikauliza, na ciondo iria cigũcurĩtio harĩa, ũkona kĩondo kĩu nĩ kĩragoya kaũndũ, tondũ kĩondo kĩna kĩndũ rĩ, githĩ gĩtiĩkĩonanagia, gacuka gatingĩgoithia kĩondo ũguo. So wakasema kuna kamzigo kalikuwa kameletwa, watu wakienda kuangalia wakakuta na hako kamzigo hakako. So the action, zile matendo, kile kitu ya kuona na macho huwa kina stick. Kwa nini ili stick ninaikumbuka? Kwa nini ili stick? Sababu niliona na macho. Na sisi ile matendo tunatenda, kuna mtu ataona. Na wakati unaenda kushika mic, tuseme kama mimi, isemekane na huyo mama venye tulimuona na amesimama ametuambia ameokoka. So wacha our action kutoka siku ya leo. Mungu anaweza akatufutilia ile ilikuwa ya mbali na afute hata kwa mawazo ya watu. Lakini kutoka saa hii vile tumejua ati yale matendo tunatenda ndio itafanya Mungu wetu aonekane. Many words can lead to sin, but when good character or deed be the order of the day, it will be memorable and explained as much better than the way we could express ourselves or our salvation. When the message of John came to investigate Jesus, he did the action that explained him well in a manner they could not need much explanation. Wakati Yesu alikuja kuulizwa, tuseme nimekuja niulizwe na nyina ng'ania ni ukoragwo wi mũhonoku wa mbũgua. So matendo yangu tuseme hata huyo mwenye anakuja kukuuliza tondu no hũngo ĩgũtũmĩtwo rĩ, na wone rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ mũtarũkĩre rĩ, ũmwĩre atĩrĩ, na ndaigua ngũrathime tu na gaburana gaka, example, na nĩ ndaigua ngũrathime na kĩndũ gĩkĩ, githĩ gĩko kĩu gĩtikuonania? Kana rĩngĩ ona rĩngĩ egũtũmĩtwo e mũhũtu, tondũ twĩragwo rĩngĩ andũ angĩ mathiaga kwene kũhoya cai na ndeto, githĩ tiguo inasemekanaga? Ĩĩ, mimi vile nasikiaga. Koguo rĩ, angĩkorwo ndoka kũhoya cai na ndeto rĩ, ndũkĩambe ũmũhe cai na irio, no ũmũmbĩre wega kaba atigagie. One na nĩma mũtumia ũyũ na tondũ ndĩraheo ndeto, ũyũ nĩ mũtumia mũtana, ũyũ nĩ mũtumia mũhonoku, tondũ na rĩrĩa erwo rĩ, because when you have patient, ũtangĩkĩrũgarũgia atĩ ũrũgarũgie kanua nĩ marakara, werwo ũkũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mauga ĩĩ, niĩ ndĩ mũhonoku nĩ Ngai ũndwagĩrĩra. That is the demonstration power of the spirit ũrĩa tũthomire harĩa thĩinĩ wa James. Angĩkorwo nĩguo maraugire rĩ, Ngai nĩwe ũndwagĩrĩra, ndũkamake. Yani kile kinatoka ndani yako, because tunaambiwa katika mioyo yetu kile kilicho ndani ya mioyo yetu kinatoka kupitia kwa midomo yetu. Kwa hivyo kama okorwo thĩinĩ wakwa kũihũrĩte rũmena, kũihũrĩte gũtirĩ na ũhonokio, hakĩario hanini ũguo nĩ ndeng'erire na nĩgetha nyambe pambane na mũndũ ũcio, mũndũ kuho mũndũ. Luka 7 verse 21 to 22. Ni hiyo Luke tuko, tuende 21 22. Tuone vile Yesu alitenda, vile walikuja kumuuliza, ĩ nĩwe mũndũ twakĩrirwo kana tũgĩeterere ũngĩ? Jesu nĩ gwĩka ambire gwĩka ciĩko, ciĩko ikĩonania. Then Jesus answering said 7:22, 7:21 to 22. And in that same hour he cured many of their infirmities and plagues, and of evil spirits, and unto many that were blind he gave sight. Then Jesus answering said unto them, Go your way and tell John what things you have seen and heard, how that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, the dead are raised, to the poor the gospel is preached. Kethome na Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩhonia andũ aingĩ mĩrimũ na ndwari ciao, akĩingata ngoma kuma thĩinĩ wa andũ, na agĩtũma atumumu aingĩ mone. Agĩcoka akĩĩra arutwo acio maatũmĩtwo nĩ Johana atĩrĩ, Thiĩi mwĩre Johana ũrĩa mweiguĩra na mweyonera. Atumumu nĩ marona, ithua nĩ iretwara, arĩa mena mĩrimũ mĩũru ya ngothi nĩ marahona, itaigua nĩ iraigua, arĩa akuũ nĩ marariũkio, na arĩa athĩni nĩ marahunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Mamwĩre kĩ? Ũrĩa mona na ũrĩa maigua. Because whatever you speak ni lazima kwanza ukuwe umeona, na whatever you speak ni lazima ukuwe umesikia. Ndũngĩaria atĩ o ũguo atĩ tarĩ mbogotho atĩ era na nĩkĩ, ũbatiĩ gũkorwo nĩ wĩiguĩte na ũkeyonera. Kwa hivyo wakati walienda kuchunguza, waliona vile alikuwa the lame wakitembea, alikuwa anaona wale the bride wakiweza kuona. So ni lazima matendo yako, hata wakati watu wanakuja huku kuri mundu rĩngĩ eragwo ng'ani ona ndangĩhera ũndũ onakĩ. Ni example, sababu kuna wakati kuna mama alikuwa rafiki yangu, alikuwa amekomaa. Mimi sana sana hutembea na wamama wamekomaa. Sasa huyo mama alikuwa ananiambia he kaugo ahũthĩraga akauga ng'ania rĩ, atĩ anga nĩ ngundi njirũ, niĩ ndiũĩ heragwo atĩa hau hangĩ nyina Njũgũna. Rĩu sasa alikuwa ananiambia ng'ania rĩ, nĩ ngundi njirũ, anga he ũndũ arĩkagia rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngĩgacoka kũmenya ngundi njirũ nĩ ndũ ĩrĩ. Akauga niĩ no niũkaga gũkũ gwakwa, maũndũ ta macio ũguo. So wakati wanasema mimi ni ngundi njirũ rĩ, na kwa sababu kuna ile kuhia, kuna ile kuona. So ni lazima vile nimesikia ni lazima nikiongea ni ile nimesikia na ile nimeona. Ingĩgĩkorwo niĩ ndĩrĩ ngundi njirũ ũguo, ndiremenyaga ũrĩa hau angĩarĩ, nĩ kũriganĩra harariganĩra, no ti ha kĩgongona hau, ti mũrũgamo wa kĩgongona. Lakini ndio ninasema ile action yenye tutaanza kuportray kwa watu, ona tũtirĩthiaga kũmera atĩ Jesu nĩ mwathani, niĩ nĩ ndathũire wĩira mũno. Wĩira ũrĩa ndendete rĩ, na ũrĩa nyendete nginya thaa ici rĩ, nĩ wĩira wa mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa itahonokete rĩ, ndekaga ũũ na ũũ, no rĩu Ngai nĩ andutire hau. Hĩndĩ ĩrĩa itahonokete rĩ, ndageragĩra mathĩna maya. Like the one ninawambia mimi nilikuwa mtu wa kukasirika, nilikuwa mtu wa kuongea pere pere, nilikuwa mtu yani nikikasirika, hey. Lakini ninatoa ushuhuda ya kwamba wakati nimeokoka, saa hii hata unaweza niambia maneno na ninyamaze tu. Hata sasa ile nakasirikaga labda ni 20%. Kama nikikasirika ile nilikuwa nakasirika, nderagwo atĩ he kamũkiha kaumĩraga haha, lakini unajua mtu hajijui, ni kuambiwa anaambiwa. It was a sign. So saa hii sikaonagi, sikasikii kakisemekana kanaonekanaga. When the action of salvation, tukimalizia, when the action of salvation speak on your behalf, you will do the unexpected by people. Because the Lord wants to make or leave a mark that will challenge human nature of the command of the flesh. Because the flesh can lead you to hatred. You make your judgment and hate the one that are counted to be forgiven or loved by God. Wakati matendo yako inatakikana ionyeshe. Nikikumbuka hiyo siku ya Friday, kuna mtu alinipigia simu na tukiongea na yeye akaniambia ati mtu fulani anasemaga mimi nachukiaga hiyo upuzi ya mtu kusema hawasikizanagi na mtu fulani alafu unawaona wako pamoja. Sasa nikajiuliza, nikamwambia ni lazima tukae kama watoto wadogo, kwa sababu wewe you are a church goer because you are not saved. Sababu kama you are saved, you could not hate people, you could not ndũkũrĩmĩra rũmena rũu atĩ tondũ rĩngĩ nĩ nderire Joyce ndiaragia na Wanjũgũna, rĩu ndona twĩna Joyce ũguo nyone Wanjũgũna ngerorithia na kũu nĩgetha Joyce a confirm ndiaragia nake, kana ngatigĩrĩra ndinamwarĩria nĩgetha nyonekane kiugo kĩu ndĩraugire ndĩna maturity. That is not maturity. Angĩkorwo rĩngĩ Wanjũgũna nĩ thũ yakwa, batarĩte ndĩmũhoere, na ti thũ yakwa na ndegũtuĩka thũ, batarĩte ndĩmũhoere, na ndamuona rĩ ngamwenda. Angĩ moyaga atĩ nĩ ũhinga, lakini that is not a hypocrisy. Ũmũthĩ ũyũ no hĩtĩrie Zabulon kana hĩtĩrie Arthur, lakini dakika ingine tuseme wanione na karolipop, auntie nipe hiyo lollipop. So ni lazima Tukuwe na ile roho ya kuforgive. Mtu aseme ona tondu tuonaga ng'ania ndaigaga maũndũ ngoro, nĩ tondũ rĩrĩa Jesu augire atĩ tũikare ta twana tũnini, nĩ tũtige kũigaga maũndũ ngoro, tondũ nĩ mwamenanire na mũndũ fulani, rĩngĩ nĩ sister yaku, rĩngĩ nĩ brother, rĩngĩ nĩ neighbor, rĩngĩ nĩ mũcirika, kana nĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩ mwamenanire rĩ, nĩ ũrenda gũ confirm hau harĩa ũtindaga ũkĩnjĩra ngururĩre hau ndamuona wona ng'ania rĩ, ngakururĩra ũrĩa ugaga nĩguo. Lakini huyo mtu nikamfundisha na nikaacha amerudi katika ile njia inafaa. Nikampea example. There was one of the a lady mwenye alikuwa ameenda, ni Sunday tu, we are speaking about the last Sunday, na nikawaambia Thursday. Yeye alikuwa ameamka na akaenda kanisani kama kawaida, lakini wakati wako katika kanisa she collapsed. Na wakati alicollapse kupelekwa kwa dispensary, wakakuta alienda, alikuwa kwa madhabahu. Na kama huyo mtu, kuna watu walikuwa anataka kururira hau rĩ, ati ndoka ndakora gĩtĩ kĩrĩa nĩho nyina Njũgũna rĩ, kana nĩho Shiro aikarĩte, na tondũ nĩ nderĩte ng'ania tũtiaranagĩria rĩ, ngekonya ta mũgoco ngathiĩ ngaikarĩra gĩtĩ kĩngĩ tondũ nĩndĩrenda makururĩre. Ĩ mũtumia ũcio wathire rĩ, sababu hiyo swali mimi najiuliza, alienda aje? Alienda wapi? Alikuwa kabisa, alikuwa kwa madhabahu, lakini moyoni mwake, sababu kuna wimbo inaambiwa kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria, wetĩkĩrwo ũgae muoyo na waregwo thiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Sababu gani? Wakati unakufa, si tunasikiaga hii ni hema, hii ni nyumba. Sababu neno la Mungu linasema mili yetu ikuwe hekalu. Hekalu tuseme ni kama hii, it is a building. Nĩ ikamemendwo, na ciamemendwo nĩ gũkarorwo nĩ kĩĩ gĩ thĩiniĩ. Na angĩkorwo ũgakorwo ndũrĩ, imagine ũkĩaga gũthiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kuohanĩra. Imagine ũkĩaga gũthiĩ matu-inĩ nĩgetha andũ maugage atĩrĩrĩ, ng'anie ngoro nditũ ĩ, twahĩtanirie nake rĩu nĩ mĩaka 5, kana ũrenda andũ magũ prove maugage atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ waugire ndũkũkĩrĩ andũ, it was that scenario that is used. Niĩ ndiendaga ũrimũ. So wakati unasema ndwendaga ũrimũ rĩ, wagĩtua nĩ mwamenana na mũndũ tondũ ndũkĩendaga ũrimũ rĩ, nĩ mĩaka 5, nyambe ndĩmũ discipline. Kitambo nilikuwa na hiyo ũrimũ, sababu hiyo ni ũrimũ. Ati mkikosana na mtu unakaa, hata ukimuona anakuja hivi, ndũreke ũmũgeithie age gũkũgeithĩka, kana ona okorwo ndũkũmũgeithia rĩ, ndũtige gũcenjia njĩra, ndũthiĩ tu nĩgetha okorwo nĩ wathoma psychology yake wone ndarenda gũkũ, we ndũthiĩ na ngoro yaku ĩkorwo ĩ njega, we ndũmuohere, we ndũcemanie nake. Kuna neno linasema atĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga ndegwa ĩkĩrĩa mũgũnda gwa thũ yake akaga kũmĩohora, hiyo nini nitamtafutia. Ũbatiĩ kwanza wakora atĩ ng'ombe nĩ ĩtuire na nĩ gwa thũ yaku ĩrarĩa mũgũnda, ũbatiĩ kũhĩngagwo nĩ thĩgĩngĩ ũgĩthiĩ kũmĩohora. Hiyo ndio action. Ũgĩthiĩ kũmũhũrĩra ng'ombe ĩyo ndĩkarĩe mũgũnda. Hiyo ndio action ya mtu aliyeokoka. We don't live with grudges. Oh my God. Kwa sababu tunaambiwa sometimes people judge the book by its cover without knowing it can be the vice versa. As the way we saw people judging Jesus with the vice versa, as the way we saw people judging Jesus with the woman who cried and wet Jesus' feet with her tears. Then he dried his feet with her hair, kissed them and poured the perfume. Bwana Yesu asifiwe. We have to do good even to those who are not deserving from us. But we understand they are in need without minding their state level. As the way Jesus forgave the woman who was with a lot of sin because she was a harlot. And that's how we have to persevere, test to the light, at the right time, in the right manner. We have to do the right thing in the right time and in the right manner. Because unaweza kuta mtu fulani, labda wewe mwenyewe ulishuhudia hata alinena maneno yako. Na kutoka sana si tumesoma Sababu tumejua, si tumehitimu, sababu tumehitimu, si tumeenda level ingine ya kuruhusu tu matendo yetu ikiwa ikiongea sana kuliko midomo yetu. Sababu unaweza sema na unaweza enda kuambia watu niyo na ngoragwo ndi mũhonoku, ũmairagie ngoro tondu nĩ moĩ ciĩko ciaku.